Hutuba yetu ya leo ni hutuba ambayo tunazungumzia huququ zaujaini, haki za kimsingi za wanandoa wawili. Maisha ya ndoa ni maisha adhimu sana na ni maisha ya kiibada, lakini leo ndoa nyingi zimekuwa zinatetereka kwa sababu hao wanandoa wenyewe, baina ya mume na mke, kila mmoja hajui haki yake kwa mwenziwe na kila mmoja hajui haki ya mwenziwe kwake yeye. Kila kukicha watu wanaoana na wanaachana, hufika mahala wanandoa wawili wanaachana, lakini hawaachani katika masala ya kimsingi ya kisheria. Leo mwanamume anaweza kumwacha mwanamke kwa sababu tu mwanamke huyu ameunguza mboga. Mwanamume anaweza akamwacha mwanamke kwa sababu hakumnyoshea kanzu, hakumnyoshea suruali yake wala shati lake, lakini mwanamke pia hakubrashi viatu, mwanamke anaachwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jambo ambalo limewakusanya likawakutanisha watu wawili baina ya mtu mume na mtu mke, na kila mmoja ametoka katika familia yake akaungana na mwenziwe toka katika familia nyingine. Innama hiya sharia, si jingine ambalo limewakutanisha bali ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheria tu ya Mungu ndiyo ambayo imewafanya mtu mume na mtu mke waitwe hawa ni mume na mke. Zipo haki za ndoa. Mwanamume anazo haki tano kisheria, ni lazima amfanyie mkewe, lazima. Lakini pia zipo haki sita ambazo haki hizo mwanamume ni lazima azipate kutoka mke wake, huququ zaujaini, haki za wanandoa wawili. Lakini leo mume kaoa hajui haki zake kwa mke wake, lakini pia hajui haki za mke wake ambazo anazo yeye. Hali kadhalika hivyo hivyo mwanamke hajui haki zake kwa mumewe, lakini pia hajui haki za mumewe kwake yeye. Leo hatuzungumzi haki yoyote ya wanandoa wawili, hatuzungumzi haki ya mke kwa mume na hatuzungumzi haki ya mume kwa mke, bali leo tutazungumza mambo ambayo pengine ndiyo muhimu kwa wanandoa. Wanazuoni wanasema mwanamume ana mambo 10 mbali na haki zile anapaswa amfanyie mkewe, lakini pia mwanamke anayo mambo 7 ambayo pia anatakiwa amfanyie mumewe. Tutazungumza leo mambo 7 ambayo mwanamke anapaswa amfanyie mume wake. Na katika haya mambo 7 haya, endapo mwanamke atamfanyia mumewe, halafu huyo mwanamume akaandika talaka akampa mke wake akamuacha, inabidi tumpeleke hospitali apimwe akili. Yawezekana ana matatizo katika kichwa chake. Jambo la kwanza ambalo mwanamke anapaswa amfanyie mume wake, almusahabatu bilqanaa. Mwanamke anatakiwa amshidu mumewe, amkinahi mumewe na amuone kwamba mumewe ndio kila kitu katika maisha yake. Almusahabatu bilqanaa. Jambo la pili, husnu sam'i. Mwanamke anatakiwa katika ndoa amsikilize sana mume wake anasema nini, kwamba huyu mume wangu anasema nini, na je, haya anayosema yamo ndani ya Qur'ani na Sunna? Mungu ameamrisha na Mtume ameamrisha. Kama ni mambo ambayo yamo ndani ya sheria, basi husnu sam'i, mwanamke anapaswa amsikilize mume wake. Lakini jambo la tatu, ataa. Mwanamke anatakiwa amtii mume wake katika mambo yote ya halali. Mwanamume akimwamuru mke wake jambo la halali, basi mwanamke anapaswa asikilize na atii. Wakasema wataalamu kwamba wa fi husni sam'i wa ta'a mardatan lirabbi, mwanamke akiwa anamsikiliza vizuri mume wake na anamtii katika yale ambayo Mungu aliyoamrisha, mardatan lirabbi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia zaidi kwa mwanamke huyo. Tunazungumza haki ama tunazungumza mambo ya msingi ambayo ndiyo yanayotengeneza ndoa. Leo ndoa nyingi zinaharibika, wanawake hawaoni kwamba waume zao ndio kila kitu katika maisha yao. Ndoa leo zinayumba kwa sababu wanawake hawataki Kuwasikiliza waume zao, bali wanachotaka wao ni kuwasikiliza mashoga zao na rafiki zao. Lakini pia wanawake hawako tayari kuwatii waume zao. Leo mwanamke wewe ukitoka naye katoka. Mwanamke leo anaomba ruhusa, haombi ruhusa leo. Yaani akitaka kutoka anakwambia baba Shabani leo nataka nitoke. Sasa kumbe yeye kumbe wewe utajulikana baadaye. Wakati mwingine hata hiyo taarifa pia hakupi, ukitoka naye atoka. Bahati moja mbaya mnakutana barabarani kama gari, unakwenda huko unakwenda huko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndio dunia tulikuwa nayo sasa. Haki za msingi na taratibu za msingi ambazo ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala zinavunjwa makusudi. Jambo la nne, muraatul anfu, mwanamke anapaswa achunge pua ya mumewe. Wa muraatu al-ain, lakini pia mwanamke anapaswa pia achunge macho ya mume wake. Mwanamke mmoja aliambiwa, bwana unaolewa leo, huko unakokwenda nenda kachunge pua ya mume wako, halafu pia kachunge macho ya mume wako. Yule mwanamke akasema, inakuwaje bwana? Yaani mimi naolewa nikachunge macho ya mume wangu na pua yake? Ndio nini sasa hiki? Akaambiwa ndio sheria, kachunge pua ya mume wako, lakini pia uchunge macho ya mume wako. Akaambiwa maana ya kuchunga macho ya mume wako, la takaanna anhu, la takaanna ainuhu minki ala qabihi, macho ya mume wako hayatakiwi kuangalia chochote cha maudhi katika mwili wako. Ndio kuchunga macho ya mume wako. Macho ya mumewe ama macho ya mume wako hayatakiwi yakaona chochote cha kukera katika mwili wako. Wala yashumana minki illa tib, ila atibi atyaba rihi, wala mumeo asinuse toka kwako isipokuwa anuse harufu nzuri. Wala yashumana anfuhu minki illa atyaba rihi, mumeo asinuse harufu mbaya toka kwako, bali mumeo anatakiwa anuse harufu nzuri itokayo kwako. Leo wanawake wengi huoga na kujipaka, husugua mguu dakika 40, huchukua manukato akajipaka, anakwenda sokoni kwa muuza nyama kuchukua mboga. Mwanamke wa Kiislamu leo hajipambi kwa ajili ya mumewe. Anajipamba kwa sababu anataka kwenda sokoni kwa muuza nyama, na akifika sokoni ile sauti nzuri ambayo anatakiwa isikie mumewe, sauti hiyo ndio anasemeshwa muuza nyama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mume akirudi nyumbani, bahati moja mbaya, mkaa hakuna, mwanamke kapigia kuni, basi mwanamke atanuka kuni na moshi mpaka kitandani. Anasema la takaanna ainuhu minki ala qabihi, mume hatakiwi kuona chochote kibaya ambacho kimpendezi katika mwili wa mke wake. Lakini wala yashumanna anfuhu minki ila atyabi rihi. Haya ni maneno wanasema vizuri. Wala yashumanna anfuhu minki illa atyaba rihi, mwanamume asinuse harufu mbaya kutoka kwa mke wake. Mwanamke anapaswa akirudi jioni, muda ambao anajua mume wake anatakiwa huenda akaingia wakati wote, mwanamke aoge vizuri, ajipambe vizuri, ajitie taatri, ajipambe, awe mbunifu kwa lengo la kuitengeneza ndoa yake. Lakini leo wanawake wa Kiislamu hawako hivyo. Kinyume chake, mwanamke akitaka kutoka sasa ataoga dakika 20, kusugua mguu dakika 40, akaa kwenye kioo saa nzima, lakini ajipura na kujipamba hivi, anakwenda buchani kwa muuza nyama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mastafada almar'u almuslimu ba'da taqwa Allah min almar'ati salihah, mwanamume wa Kiislamu hajapata faida baada ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida inayofuata ni kumpata mwanamke mzuri. Sura inaeleweka. Tena Mtume akasema, idha nadhara ilaiha saratuhu, huyo mwanamke mzuri, mwanamume akimtazama huyo mwanamke, nafsi yake pia inapata raha, ladha, inastareheka. Jambo la tano, wahadai waqta taami, mwanamke awe mbunifu, awe mtundu wakati anapoandaa chakula ambacho anajua mumewe atakuja kula chakula hicho. Wahadai waqta taamihi, awe mbunifu mwanamke kutengeneza chakula ambacho anakuja kula mumewe. Lakini pia jambo la sita, warai hina manamihi, awe na kauli nzuri.
Wakati mumewe sasa atakupanda kitandani alale. Wanawake wengi muda wa mumewe kulala ndio muda wa kesi. Kasikia jambo kalipata huko kwa marafiki zake, mashoga zake, anakuvizia kweli kweli. Ukipanda kitandani tu na wewe atakushambulia maneno mabaya ya kuudhi, utajawa na hasira, ghadhabu nyingi. Matokeo yake mambo mengine pia ya msingi hayaendelei. La sita na saba, faliyakun lisanuha ratban amama zawjiha, pia mwanamke anatakiwa awe na ulimi laini mbele ya mume wake. Na Mtume akasema kwamba hata kama mwanamke ana hasira, lakini anapokuwa anaongea na mume wake achunge anaongea nini na ajue anaongea na nani. Sio naongea tafsiri, anaongea na mpiga debe stendi. Lazima mke ajue kwamba huyu ninayeongea naye ndio kila kitu kwangu. Lakini leo wanawake walikosa hili, ndoa leo zinaharibika, ndoa zinayumba. Zangu Waislamu, haya ni mambo saba ambayo mwanamke anapaswa ayafanye kwa mumewe. Lakini inshallah tukipata fursa tutakuja tuseme mambo 10 ambayo pia mwanamke pia anapaswa amfanyie mkewe, mwanamume amfanyie mkewe. Siamini katika haya saba tunasema mwanamke akakufanyia haya mambo saba, alafu wewe mwanaume ukaandika talaka kwamba ende kwao, utakuwa una shida mwilini kwako, utatupa tabu na wasiwasi ya kupeleka hospitali ukapimwe kwamba wewe si mzima tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuomba atuonyeshe haki kwamba hii ni haki tuweze kuifuata. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atuonyeshe batili kwamba hii ni batili pia tuwe uwezo kutoka nayo. Qala Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ataibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu wal musii'u ala dhanbi kalmustahzi'u bi rabbih. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha alladhi li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.